Na slogan gani? Maana unajua wana Yanga sasa hivi hawataki zile slogan za kubeba matumaini. Yaani slogan za matumaini. Kama wanangu mwaka huu hatukubali unyonge, wana Yanga hawawezi hizo. Wana Yanga sio wanyonge. Tuje na slogan gani ambayo sasa itaonyesha ukubwa wetu na nini tunakitarget kwa msimu ujao. Tukakubaliana kwamba msimu wa 25 26 usiwe msimu wa maneno mengi, uwe msimu wa vitendo. Na vitendo hivi kwa sababu tumekuwa tukivifanya sana, tumekuwa tukichukua ubingwa, tukifunga watu, lakini watu bado hawakomi. Watu bado wana hamu, watu bado miili inawasha. Kitaalamu tukagundua kwamba dozi ambayo huwa tunaitoa haifiki, yaani watu hawafiki vizuri, pengine tu huwa tunapiga kistaarabu. Kwa hiyo tukasema msimu wa 25 26 kuanzia kwenye kilele cha wiki ya wananchi, slogan yetu iwe ni tunapiga kichwani tu. Tunapiga kichwani tu.
Kichwani tu.
Tunapiga
Kichwani tu.
Yaani ukikutana na Yanga safari hii, sijui kwenye magoti, sijui kwenye mapaja, huko hatukugusi huko. Tunapiga wapi?
Kichwani tu.
Hapo ni mawili hapo. Tutangulie tukikuimbia kupeleka kupumzika, au ndugu zako wakusanyike wakupeleke wodini Dodoma kule. Kichwa kishavurugika. Tukipiga kichwani maana yake tunacheza na mifumo ya ufahamu huu. Tunacheza na ubongo. Kwa hiyo mwaka huu hatuna tena story, hatutaki mazoea na watu. Mwaka huu waambieni, Yanga wamesema mwaka huu hawatapiga tena sijui sehemu za tumbo, sijui wapi. Yanga wameshaacha hizo ngumi. Sasa hivi Yanga wanapiga wapi?
Kichwani tu.
Ngoja. Unaona hapo? Tumeweka na nyundo. Maana tungepiga mkofi kichwani. Ngoja. Tungeweka mkofi kichwani bado tumeweka nyundo. Inaitwa ikilia hii kichwani inalia bu. Maana ushafumua fuvu hapo. Ushapasua fuvu tayari hapo. Kwa hiyo tumeweka nyundo. Ile nyundo ukiliona ile ndio lina kazi. Jana kama mliona msifikiri masia liko pale. Ile nyundo lina kazi. Ile ndio nyundo tunakwenda kumkabidhi Andy Boyeli. Ule mnyundo tutamkabidhi Prince Dube, tunamkabidhi Pacome, ule tunampa Max ule mnyundo, tunampa Dumbia, tunampa Mdaku ule mnyundo. Na tunawaambia safari hii tukienda kwenye mechi wanangu, mnashika nyundo mkononi. Alafu mnapiga wapi?
Kichwani.
Hiyo ndio slogan yetu. Wiki ya wananchi 2025 Yanga wamesema wanakuja kupiga maeneo ya juu tu kichwani huko. Sasa kama kuna mtu alikuwa nyuzi hazijakaa sawa, akikutana na huu mnyundo wa Yanga mwaka huu.
Wamekwisha.
Huu mwaka? Nimwambia mimi hata mzee wangu nimwambia. Nimwambia pia mzee Kamwe. Umelia hapa umegongwa mara 5. Ukaja ukalia mbele za watu. Yanga wanatugonga tu, wanatugonga. Safari Yanga wameshagaili. Nikamwambia mzee wangu na hivyo tena hujui kufuga nywele una upara. Nyundo la Yanga likufikia. Nimwambia mzee Kamwe. Maka nywele hana na upara wake. Ule mnyundo wa Yanga ukimfikia. Na wapinzani wote ambao mnashabikia timu nyingine sio Yanga mna kipara. Nyundo mnawe. Jitafuteni mnajijua. Ikiwa wewe ni mpinzani wa Yanga na huna nywele, nyundo linakuhusu hilo. Litafika kwenye utosi. Ndio tunapokwenda hivi msimu huu. Yaani hatuna maneno maneno tena. Ni kukamata nyundo kwenda kwenye kazi. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, wala msitumie maneno mengi kuwaelezea watu kuhusu Yanga. Ukisikia mtu anaongea sana kuhusu Yanga, mwambie baba, Yanga wameandaa nyundo huko. Kuna nyundo yao wameiandaa na wamesema ukienda sasa hivi hiyo nyundo hawapigi kwenye ugoko, wamepanda juu, watapiga kichwani. Wapeni hizi salamu. Na hii sample inakwenda kuonekana Benjamin Mkapa tarehe 12 pale. Kwenda kuonekana jinsi gani nyundo akikamata Andy Boyeli, tembo ule nyundo akiukamata akiweka kwenye kichwa cha mtu.
Mama, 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 mama.
Utaona vizuri mnyundo akiushika Ibrahim Bacca na Frank Yasinki na Jobu pale na Mwamnyeto pale nyuma pale.
Mama, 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 mama.
Ulete wachezaji wako wa thank you wao wakutane na nyundo lile la Bacca pale. Tafuta tatizo.
Mama.
Tafuta shida. Watafuta shida ndugu, tafuta shida. Tafutiana lawama. Na uzuri sasa hivi hapa tunaelekea kufunga dirisha la usajili. Kwa kama ukutumia muda vizuri, tusilaumiane mbele hapo. TFF kama angefunga hata leo tu. Tusilaumiane mbele hapo. Muda wa kutosha ulikuwepo wa kufanya.